PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ana matumaini makubwa kuwa kampeni hii italeta mabadiliko chanya, hususani ya kifikra kuhusu ushiriki wa kila mmoja kwenye jamii kwa ajili ya kupinga ukatili wa kijinsia. Na Mheshimiwa Rais anaamini mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia yanahitaji nguvu ya wanawake, wanaume pamoja na kuunga mkono kunakofanywa na wote ambao pia wanaguswa na jambo hili. Lakini pia sote tu mashuhuda kupitia hotuba yake katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yaliyofanyika mwezi Machi mwaka huu, aliweka bayana msimamo wake na kusisitiza umuhimu wa kubadili fikra na kufanya harakati kwa ushirika. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Philip Mpango na yeye pia anaamini kwamba kampeni hii ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambazo leo ndio zinazinduliwa hapa zitaleta mafanikio makubwa ya mabadiliko kwa jamii iliyoko miongoni mwetu nchini. Viongozi wetu hao wanaunga mkono kampeni hii na matumaini hayo makubwa walionayo kupitia kampeni hii kwamba itaweza kuhamasisha Watanzania na fikra zote za kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia katika kupaza sauti ili kukemea kila mianya ya ukatili ambayo iko kwenye jamii zetu na kufichua vitendo vyote vya ukatili. Ndugu washiriki, sote tunafahamu kuwa vitendo vya ukatili vinatokea katika maeneo mbalimbali kama nilivyotaja, lakini pia kwenye ngazi za kaya na mahali pa kazi, maeneo ya biashara, kwenye masoko nako pia wanajitokeza. Nimeeleza kwenye vyuo na maeneo ya shule yanajitokeza, lakini pia na mahali pengine ambapo yanajitokeza. Maeneo yote haya sisi tupo, kwa kila mmoja ana wajibu wa kupambana nalo. Na sote tunafahamu licha ya sheria kali zilizopo, bado vitendo vya ukatili vinaendelea kuwa ni changamoto kubwa, na hivyo nguvu ya pamoja inahitajika katika kukemea haya yote yanayojitokeza. Nitoe wito kwenu wadau ambao mnashughulika na masuala ya jinsia kuendelea kushirikiana na serikali yetu katika kuwekeza katika afua ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kwetu sasa tunaliona ni jambo muhimu, na hii ni namna bora kutekeleza kwa vitendo na kuishi kauli mbiu ya mwaka 2021 kama inavyosema, ewe mwananchi, komesha ukatili wa kijinsia sasa. Lakini nafahamu pia kuwa huu ni mwaka wa 24 wa maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia hapa Tanzania. Nitumie nafasi hii pia kuhakikishia kuwa serikali ya Tanzania, kama ambavyo nimeeleza mwanzo, itaendelea kuungana na mataifa yote duniani yaliyo kwa mstari wa mbele katika kupambana na ukatili wa kijinsia.
Kupitia utekelezaji wa mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, yaani MTAKUWA, wizara itaendelea kuhakikisha kuwa kamati zote 20,750 za ulinzi wa wanawake na watoto zinatakiwa kuanzisha katika ngazi ya mamlaka ya serikali za mitaa zinazokamilika ifikapo Juni 22.
Tunaomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Mwambie sisi wanamkuki tuko naye, tunampenda sana, tunamuunga mkono na tunaziona juhudi zake, na anatupa faraja na moyo mkubwa sana katika kutekeleza kazi zetu.
Ni jana tu Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tumeshuhudia tamko la serikali kuwaruhusu mabinti wanaopata mimba wakiwa masomoni kuendelea na shule baada ya kujifungua. Tunaomba utufikishie salamu zetu na shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais, lakini tunakushukuru zaidi pia Mheshimiwa mgeni rasmi Waziri Mkuu, kwa sababu tunafahamu masuala yote ya ukatili wa kijinsia yapo chini ya wizara yako.